Mimi niseme kwa niaba ya Zanzibar Outreach Program na hospitali ya Mnazi Mmoja kitengo cha masikio, pua na koo, ni kuwa sisi tumekuwa tukienjoy service ya Serena Hotel kama ilivyosemwa tangu mwaka 2009. Mara hii kama alivyosema kaja daktari mmoja, kwa sababu Daktari Rupani kwa bahati ameumwa, lakini huko nyuma ilikuwa anakuja zaidi ya madaktari wawili wanne, tushafika mara moja, na bado Serena Hotel ikasema ita wa accommodate kwa siku zote 7 mpaka 10, na wanapata full board. Full board maana yake kila kitu wakifika pale wanapata. Na tunajua costing ya Serena Hotel iko ghali kiasi gani. Kwa hivyo tunashukuru, na hili ndio katika jambo muhimu sana kwenye jamii, kwa hizi hoteli kubwa kubwa zi give back to the community. Kwa hivyo mfano mkubwa sana unaonyeshwa na Serena Hotel, na sisi tumekuwa tukijivunia sana kwao. Na hili tatizo la sikio lisionekane dogo. Kwa hivyo huu usikivu tuangalie kwenye ukubwa huo. Hapa idadi iliyotoa watu 460, na tukijumlisha na mara hii inaweza kafika watu 500, sionekane ndogo. Sisi kama Zanzibar Outreach Program tukishirikiana na wenzetu wa Impact tunasema kumsaidia mtu usikivu mtu mmoja tu, basi kosti yake ni zaidi ya paundi 10,000. Kwa sababu gani? Kama alivyosema manager hapa, ni kwa yule mtoto ukimfanya akisikia ndio pengine atakuja kuwa rais. Ukimfanya hasikii, chance ya kuwa kudevelop na kuwa mtu mkubwa kwenye community inapungua. Pengine hatakuwa mwakilishi, hatakuwa rais, hatakuwa mtu yeyote kwenye, kwa sababu unatakiwa usikie ili uweze kuzungumza. Kwa hivyo ikiwa husikii, baadhi ya vitu vinapungua. Sasa wale ambao Mungu kawajalia, wale wako nje ya uwezo wetu sisi kama jamii, lakini wale ambao ngoma zao tu za sikio zimetoboka, ndio wenzetu Serena Hotel wakajitolea kwa sisi tuta accommodate hao madaktari wenu ili na nyinyi muweze kuwatibu. Na kwa nini tunachukua madaktari kutoka nje? Kwa sababu kwanza sisi wenyewe kwenye mambo ya science, kila ukisoma, kila ukifanya na mtu mwingine unapata kusoma zaidi. Kwa hivyo ndio maana tunawaita hawa wenzetu walioko nje, pengine wao wanaona maradhi tofauti kuliko sisi, na wakija pale sisi wanatuachia pia mafunzo, tunapata knowledge pia. Mara nyingi tunachukua Mr. Shirima, tunachukua madaktari kutoka Muhimbili wakati wanasoma. Hivi mara hii pia tunaye daktari mmoja yuko hapo juu. Kwa hivyo naye anajifunza, yeye yuko katika mafunzo, lakini pia ameweza kushiriki kwenye kambi zetu hizi. Kwa hivyo ndani yake inazaa mambo mengi sana, si kutibu tu, ni kutibu wale watoto wetu wasipate shida, maskuli wapate raha, sisi madaktari kupata knowledge, madaktari wanafunzi walioko kule Dar pia wanapata knowledge. Kwa hivyo ni mambo makubwa sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Serena Hotel Zanzibar kwa mwendelezo wa mambo hayo, na kama alivyosema, inshallah kila mwaka sisi huwa tunaweka kambi kikawaida mara mbili, sio mara moja, June na Disemba, na mara zote Serena Hotel na wasimamia.
Jina naitwa Hadija Ali Mohamed, natokea Pemba Mtambile. Huyu ametoka taka masikio yake muda tena toka yupo mdogo. Kwa hiyo sasa hivi tena ndio tumeendelea na matibabu mpaka tumefikia muda huu. Tumeendelea na matibabu hadi tumefika muda huu. Tumekuja muda wa kwanza, alafu tena tumerejeshwa tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kafanyiwa dawa. Tunakuja kuangalia vipi Mwenyezi Mungu inshallah amjalie aendelee vizuri inshallah kwa uwezo wake Allah. Changamoto ni nyingi tu, kwa maana yake ndo kama hivyo anakuwa hasikii ilikuwa. Kwa hiyo akienda shule anasomeshwa, mengine anapata, mengine hapati. Inakuwa kama hivyo, anaenda chuo, mengine anayapata, mengine hayapati. Inakuwa changamoto zinakuwa kama hivyo. Kwa kweli huwa anakaa muda masikio yanakuwa hayaumi, na anakaa muda masikio yanakuwa yanauma. Kama hicho kipindi cha nyuma inafika karibu kama miezi 6 hadi 7 hajaenda shule wala chuo kwa sababu ya hayo masikio. Tena baadaye ameenda muda huu wa mwishoni wa mwaka kwa kufanya zile mitihani tu, yani testi za mwisho mwisho.
Matokeo yake yanakuwaje?
Alhamdulillah, matokeo yake yamekuja vizuri, sio mabaya.
Kufahamu anafahamu, ila ni kwa vile kuwa hasikii tu. Lakini kufahamu alhamdulillah anafahamu, na kitu kama kakikamata kimekaa. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia, wakatusaidia. Kwa hiyo sihaba wametufanyia vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wala hakuna tozo lolote, yani kama tumetolewa hela au vipi, hamna. Kila kitu hadi dawa pia ametusaidia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Wilfred Shirima, ni General Manager wa Zanzibar Serena Hotel. Leo hii tuko hapa hospitali ya Mnazi Mmoja tukiwa tumekuja kutembelea wagonjwa wa ENT. Tuko katika idara ya ENT hapa haswa, tukiwa tumefika katika wiki ile ambayo huwa tunaweka clinic ya kusaidia haswa watoto wenye matatizo ya kusikia na matatizo mengine ya pua. Na kliniki hii ikiongozwa na Dr. Naufal inafanywa na madaktari bingwa wanaokuja kutembelea kila mwaka, mara nyingi mwisho wa mwaka wanaweka kambi hapa ya kama juma moja au juma moja na nusu kwa ajili ya kuhudumia watoto na wananchi wengine wenye shida za kusikia, shida za pua, shida za koo. Na kliniki hii imeanza tangu 2019 na mpaka leo hii kwa kushirikiana na hii Zanzibar Outreach Program imeshahudumia zaidi ya wagonjwa 450 ambao wamepata matibabu ya kutatua kabisa tatizo lao la kusikia au tatizo la koo na pua. Na mwaka huu pia kliniki hii imefanyika na inaendelea kufanyika na tumeona wagonjwa mbalimbali ambao wamefanyiwa operations kubwa ambazo zitabadilisha maisha yao. Na nafikiri sisi kama hoteli ya Serena tumekuwa tunashirikiana na Zanzibar Outreach Program chini ya uongozi wa Dr. Naufal kila mwaka tukiwa tunatoa huduma ya malazi na chakula kwa wale madaktari bingwa wanaokuja kufanya hii clinic. Kwa hiyo ni faraja sana kwetu kwamba tumeweza kupata usaidizi wa madaktari hao wanaojitolea kuja kufanya hii clinic na kuweza kufikia watoto mbalimbali ambao maendeleo yao, shule na maisha yao kila siku yamekuwa yamedumazwa kutokana na tatizo labda la kutokusikia au tatizo la pua, kwa sababu tatizo la kutokusikia tuseme linadumaza maendeleo ya mtoto. Na licha ya kwamba kunakuwa na social stigma, licha ya kwamba kunakuwa na maumivu kwa sababu wengine wanakuta ni magonjwa mbalimbali, lakini maendeleo ya mtoto ni muhimu sana pale anapokuwa habugudhiwi na maradhi, na pia anaweza kusikia vizuri, kuona vizuri, na mfumo wake wa hewa kwa pua na koo pia uko vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Zanzibar Outreach Program pamoja na madaktari bingwa waliokuja kututembelea. Mwaka huu tuko na Dr. Lee na pia tunategemea Dr. Rupani atafika, ambao wamekuwa wanakuja mara kwa mara na wanajitolea kufanya hii, yani wanachukua likizo wanakuja wanafanya hii kama sehemu ya wao kutoa kwa jamii. Na sisi kama wadau wa maendeleo, wadau wa jumuiya, katika sera yetu ya kikampuni tunapenda tuweze kufanya kitu ambacho kitasaidia na kurudisha faida ya kampuni kuwepo kwenye jamii. Kwa hiyo mradi, tuseme hii program yote hii ni katika utaratibu wetu wa kampuni kuweza kurudisha faida ya kampuni kuwepo kwenye jamii hii. Na tunafurahia kwamba tumeweza kufikia Watu wengine zaidi, na tunatarajia kwamba inshallah mwaka ujao tutaweka tena kliniki kama hii, na tutategemea kwamba wananchi mbalimbali ambao wana shida kama hizi watajitokeza kuweza kusaidiwa na kuweza kutatua swala hili.